Sasa hivi nitamaliza. Isaya 40 sura 21 anasema hivi: bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia, bali wao watapata nguvu mpya. Sikia, Jumapili ya leo unaondoka na nguvu mpya, sema amen. Jumatano ukija unaondoka na nguvu mpya, ukija Ijumaa unaondoka na nguvu mpya. Kwa hiyo kila ukija kwenye ibada unaondoka na nguvu mpya. Ndio maana unaona tunakuja kanisani kupata nguvu mpya. Ngoja, ngoja, angalia, angalieni hapa wote, angalieni hapa. Huyu ni mtu, huku kuna majeshi ya pepo wabaya. Mapepo mengine yanaleta uzinzi, mengine yanaleta ulevi, mengine yanaleta magonjwa, mengine yanaleta ujambazi, mengine yanaleta kuvuta bangi. Yote yanamwandama huyu, majeshi mengine, uchawi mwingine unakuja hivi. Sasa huyu ni mtu, Mungu anampa nguvu, ile nguvu ya maombi. Akianza kuomba, haya majeshi yanarudi nyuma. Leo Jumapili yanarudi kutoka hapa alipo, yanaenda mpaka hapa. Kesho Jumatatu, mniangalie, angalieni wote huko. Kesho Jumatatu yanaanza kuja, Jumanne yanakuja, yamesogea. Jumanne na nusu yanakuja, Jumatano haya hapa yamemkaribia. Ameshafika kanisani. Baba, katika jina la Yesu nakimbiza nguvu za giza, nakemea, nakemea, nakemea. Hayo
Amen.
hayafagi yale mapepo huwa hayafi. Ndio maana mnaona mtu mwingine akija leo tunamwombea, kesho anasema tatizo langu limerudi tena. Mapepo hayafagi. Sawa, yanaanza kuja tena. Alhamisi, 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 naanza kujisikia vibaya. Ijumaa anakuja kuungana na waombaji hapa. Kwa jina la Yesu tunayakimbiza, yanaanza tena kupanda. Ni hivyo hivyo milele na milele. Unasikia? Ndio angali na nataka niwatofautishie nyinyi mnaokuja kanisani, mnisikilize kwa makini, mnisikilize kwa makini. Nataka niwatofautishie, sio kila mlokole hashambuliwi na nguvu hizi za giza. Mnanisikia? Sio kila mlokole hashambuliwi. Angalieni kanisani, wale wanaoomba kwa bidii, magonjwa hamna. Wanaoomba kidhaifu dhaifu, ndio huyo unasikia. Kwa sababu ya haya mashambulizi. Anasema majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa majeshi. Ninasikika vizuri? Ninasikika vizuri? Ninasikika vizuri? Kumbe sisi tunapokuja humu kanisani tunakuja kupokea nguvu mpya. Tunakuja kupokea nguvu mpya, nguvu za ushindi, nguvu ya kupigana, nguvu ya kumshambulia shetani. Makija majeshi ya pepo wabaya tunawakimbiza kwenye ulimwengu wa roho. Tukija mahali hapa, Biblia inasema, Paulo anasema ninapiga ngumi, ni kama anapiga hewa, lakini napiga kweli kweli. Ni kama anapiga hewa, lakini napiga kweli kweli. Napiga magonjwa, napiga wachawi, napiga mapepo, napiga ushirikina, napiga mitego. Unaona naendelea kusurvive tu. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watapewa nguvu mpya. Kwa nini wanakuja? Wewe fanya uzembe tu uone. Utavaliwa na vitu hujawahi kuviona. Pepo la ulevi, pepo la uongo, pepo la ujambazi, pepo la kuvuta bange, pepo la kuvuta sigareti, pepo la bia, pepo yote yamejaa hivi. Mwombaji hashambuliwi.
Na hawa pepo wabaya. Ukiacha maombi tayari naanza kudondoka moja moja tu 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 tu, mpaka unakuja hapa una mzigo wa maana. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu, ushuhuda wa huyu mtoto, si mnaona wanatoa ushuhuda nusu, lakini nafsi yangu inamtukuza sana Mungu. Ngoja kwanza, hamjui inamtukuza kwa sababu gani? Nafsi yangu inamtukuza sana Mungu kwa sababu ya Mama Jema. Yule mama alisimama kiume. Mshangilie Bwana kwa makofi. Yule mama alisimama kiume. Mama Jema alisimama kiume. Nikasema tupate wapi wanawake kama huyu, mashujaa wa imani, anaamini bila kuona, anaamini bila kuona. Unasikia? Nilimwambia, nikasema mama nisikilize. Akasema na tuko watatu. Nikasema mama nisikilize. Akasema nakusikiliza mchungaji. Nikarudia tena, mama unisikilize, kitaja mwana. Akasema nakusikiliza mchungaji. Nikasema tokea leo usimgusishe mtoto mzizi wa aina yoyote, usimnywishe dawa za kienyeji kabisa. Nikasema sio akiugua leba lechefunya mate lecheupa chihundo lechebaka visite yani lechefu yani ama ya. Akasema mchungaji, nimekuelewa. Unaonaje? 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 Piga Yesu basi makofi kama unaelewa. Nikamwambia mama, ukigusa kitu cha shetani mtoto umempoteza.
Amina. Kweli kabisa.
Umesikia? Nikaongea naye kwenye psychology ya kawaida kabisa. Nikasema hii miti yote unayoiona tunapikia mboga. Mabichi gose mkugaona ndugu zangu, mabichi tukutelekela mubeaga. Gasina umi. Gago magayo. Kolisa wanu kuzakoza bwete. Wala anze chinja kuya. Sore mtukutu, msina nemo, ndavi, mdono, msumuka, mtundulu. Magose magwagu gakuvujila tanyeye, magwagu gakuvujila. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, Paulo anasema Petro, kwa sababu hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu chini ya mbingu, chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Hatujapewa mizizi, hatujapewa mitishamba, hatujapewa midono, hatujapewa mizimu, tumepewa jina peke yake, jina la Yesu litupasalo kuokolewa kwalo. Kwa jina la Yesu watu wanapona. Kwa jina la Yesu nimeona viwete wanatembea. Kwa jina la Yesu nimeona vipofu wanasoma. Kwa jina la Yesu nimeona pepo zikiwaachia watu. Jina moja lina herufi nne, lina herufi nne, lina herufi nne, linazo herufi nne. Bwana asifiwe. Wakati nimehubiria sana kule wachawi, kuna bibi moja akaja, bibi. Maana nikasema bibi, unatusaidia nini? Sema hiyo kilipo hatukuingiza. Akasema mwanangu anasema mimi ni mchawi. Nikamuuliza kwani wewe ni mchawi? Sema mimi sijui. Nikasema kwani wewe ni mchawi? Nikasema kwa nini umekuja nikuombee? Sema nimekuja niombee kama labda huo uchawi upo labda kama. Nikasema kwani wewe ni mchawi? Nikasema jamani, mshangilieni Bwana, mchawi amekuja kutubu. Haleluya na haleluya tena. Na hapo wachawi wataendelea kutubu, watamrudia Bwana, watarudi kwa Bwana, wachawi watamrudia Bwana. Nasema hivi, kuna mwaka mmoja, kuna miaka miwili, kuna miaka mitatu, ndani ya Kiwondo wachawi itakuwa ni historia. Tutakwenda kuleta operation safisha safisha. Hawatakuwa. Wewe ambaye ndugu yako ni mchawi, mwambie jiandae kwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mama yule akavaa moyo wa ushujaa yule mama. Najua alishauriwa sana. Najua alichekwa, najua alizihakiwa. Tena mara malokole, malokole akasema ge malokole, malokole, vilokole amebahaya. Pigia Yesu makofi. Ge malokole, vilokole, malokole amebahaya. Mama yule kampeni maua yake jamani, nenda mkampe maua yake. Nenda mkampe maua yake jamani. Kampeni maua yake, haleluya. Aliamini bila kuona. Akasema mchungaji, nakusikiliza. Mchungaji, nalamla simu ya mtima. Yaani ndala simu ya mtima. Chitazo mwana. Haleluya. Angekuwa na yumba yumba hivi hivi. Mimi sio Mungu. Yawezekana mtoto angeshapotea. Nakwambia mama alivaa moyo wa ushujaa. Akasema sikubali mpaka pachimbike. Pamechimbika. Haleluya. Pamechimbika. Naam, mwamba unatoa maji sasa. Mwamba unatoa maji sasa. Moyo wangu unamfurahia sana yule mama.
Amen.
Kwa sababu watu wengi wanayumbishwa. Watu wengi wanayumbishwa. Wanayumbishwa. Malokole, wewe waambie ge malokole, vilokole, alokole sawa. Mimi namtaka Yesu nipate kupona. Namtaka Yesu nipate kupona. Namtaka Yesu, haleluya. Waambie namtaka Yesu. Ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 9, yule mwanamke aliyekuwa kipofu, Yesu akampaka tope akamwambia nenda kanawe. Aliporudi wanamwambia, anasema huyo anayesema amekuombea ni mwenye dhambi. Huyo anayesema amekuombea ni mwenye dhambi. Mpe Mungu utukufu. Akawaambia kwamba ni mwenye dhambi au sio mwenye dhambi, mimi siyajui hayo. Najua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Kwamba ni mwenye dhambi au sio mwenye dhambi, mimi hiyo sijui. Najua nilikuwa sioni na sasa ninapona. Haleluya na haleluya tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama kinyume, simama kiume, itetee Injili. Simama kiume, tetea Injili ya Yesu Kristo. Acha kumwaibisha Yesu kwa kugusagusa vihirizi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakaobahatika kuingia YouTube, haya ninayoyasema utayathibitisha kwa kuona, kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbaya zaidi utakachoshangaa, kuna mtu anamwambia, kuna mtu amekuja anasema mimi nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Nikamuuliza kwa dokta umeenda? Nikasema mimi nashughulika na matatizo yaliyoshindikana. Walioyashindwa madokta wameinua, yani waliosoma wana PhD. Sawa? Ana D dokta ya kusoma, sio ya kuitiwa jina, sio ya cheti. Ana D ya kusoma kakwama. Yesu ni zaidi ya dokta. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni zaidi ya dokta. Sio vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo usikamwone jaki. Au mtaki kutoa hela? Acheni wivu basi. Mtu amekula maharage amemzidi, mchungaji niombe. Peleka pale ukapewe nani? Kidogo gani vile? Vidogo vidogo vile. Magenezi amtoa uvimbiwe kule. Toa toa toa. Piga Yesu makofi, haleluya.